Lakini baada ya hapo Mwenyezi Mungu akatuambia waman dakhalahu kana aminan, Atakayeingia pale kwenye eneo la msikiti na ile nyumba anakuwa katika mahala pa amani. Na ndio maana katika aya nyingine ya 25 Al-Hajj Allah anatuambia waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiquhu min adhabin alim, yoyote yule ambaye atakusudia kufanya uovu pale kwa njia ya kuwadhulumu watu kwa aina yoyote ile, Allah anasema tutamuonjesha adhabu iliyokuwa ngumu na chungu.
Allah tunusuru.
Sisi tumeelewana. Baada ya kuzungumzia historia ile nyumba namna ilivyo, alafu aya iliyofuata ikasema walillahi ala nnasi hijjul bait, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sisi binadamu tumewajibishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kuhiji katika nyumba hiyo. Allah anatuambia hivyo.